Na raia watatu wa kigeni na Mkenya mmoja wamepigwa faini ya shilingi milioni ama wafungwe jela kwa mwaka mmoja kwa kosa la ulanguzi wa siafu katika hukumu iliyotolewa na hakimu wa mahakama ya uwanja wa ndege wa Jomo Kenyatta JKIA Njeri Thuku. Loni David na mwenzake Sepe Lord, raia wa Ubelgiji, Du Hung Nguyen ambaye ni raia wa Vietnam na Mkenya Dennis Ng'ang'a walikubali kosa hilo walilolitekeleza mwezi Aprili 15. Wanne hao walitiwa mbaroni na maafisa wa KWS katika kaunti za Nakuru, Nairobi na Machakos walikopatikana na siafu 5,000 ambao KWS wanasema kwamba walitarajiwa kuuzwa.
The global market for ants as exotic pets has experienced significant growth, driven by increasing interest in entomology, educational purposes, and the appeal of unique and low-maintenance pets. In regions such as Europe, Asia, and parts of North America, ants are sold through specialized retailers and online platforms, with prices varying on species and colony size. Lorna and Sepe are sentenced to pay a fine of 1 million each. Do and Dennis are sentenced to pay a fine of 1 million shillings each. In default, they will serve 12 months in prison. They have 14 days right of appeal. The return of the exhibit, sit down. Upon payment of the fine or completion of the prison term, whichever comes first,